Hii na unawajua?
Ya, wako watu wa aina hiyo hawawezi wakakosa kabisa. Mimi mtu akinitafuta kwanza nitamsikiliza namna ambavyo anani approach mara ya kwanza.
Wanaotaka kutoka. Eh.
Na kuwa najua tu kuwa huyu sio mtumishi wa Mungu. Huyu kuna namna na malengo yake.
Sawa sawa.
Lakini pia huwa ninapenda sana kuwaambia watu kuwa sio kuwa ukifanya wimbo na mimi ndo wimbo utakuwa mkubwa au watu wengi wataufuatilia. Mimi mwenyewe nina ndugu zangu na nyimbo zangu nazitoa hawazijui wengine.
Okay.
Na ni ndugu ambao nimezaliwa nao tumbo moja.
Hapo sasa.
Kwa hiyo usije ukafikiria kuwa kwa sababu nitaimba na Obby Alpha basi ndo watu wengi watafuatilia huo wimbo.
Ndio. Ndio.
Unaona? Kwa hiyo unapokuja kufanya huduma, fanya huduma kama huduma ili Mungu mwenyewe ndo akajipambanie.
Okay.
Ukitaka kuleta matazamio yako, maana yake utakuwa unataka matazamio yako yajitwalie utukufu mbele ya utukufu wa Mungu. Na Mungu hapendi utukufu wake ushewe na kitu kingine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni lazima tu atakudisappoint ili ushindwe. Pengine utakuja utoe wimbo ambao wewe hata haujatarajia kama utakuwa wimbo mzuri na ukawa wimbo mzuri.
Sawa, Obby, kuna kipindi ulikuwa na bodaboda. Ulikuwa bodaboda kama bodaboda, ulikuwa bodaboda kama usafiri wako?
Nilikuwa bodaboda kama bodaboda. Sikuwa na bodaboda kama ya, na nilikuwa nimekopa ile pikipiki.
Unabeba vichwa.
Ilikuwa ni pikipiki ya mkopo.
Bana ulimaliza mkopo?
Nilimaliza mkopo na nilimaliza baada ya wimbo wa Bora Kushukuru.
Kwa wakati unaimba tayari umeshafahamika jina lako, bado unapiga bodaboda.
Bado naendelea kupiga bodaboda na ikawa inakuwa ngumu kwa sababu mtu kwa mfano akini request anaanza kuniuliza, wewe si ni nimekuona asubuhi kwenye TV.
Walete. Hapo sasa.
Unaona, kwa hiyo ilikuwa inaanza kuwa ngumu kazi, lakini baada ya hapo Mungu akanisaidia nikafanikiwa kulipa mkopo ule wa pikipiki.
Eh.
Kwa hiyo ile pikipiki nikaanza kuitumia sasa kama usafiri wangu binafsi, lakini baada ya muda kidogo nikampatia ndugu yangu ikasafirishwa ikaenda mkoani.
Da, inatia moyo. Kuna watu wanakata tamaa njiani.
Kuna watu wanakata tamaa, na mimi sikuwa nimeanza kwenye hiyo bodaboda.
I say. Eh.
Mimi nimeanza kwenye pweza.
Okay.
Nimeuza pweza ya ile.
Zile meza tunaziona barabarani wanauza pesa ile. Umetulia pale una watu wanachoma choma.
Alafu nimefungua genge pia, ile njia fulani hivi inapandisha pale Mbezi Makonde, unapandisha hivi kule juu hivi.
Eh.
Pale nilishawahi kufungua genge pale.
Eh bana eh.
Lakini baada ya kushindwa kabisa, yani wakati ndo naelekea kwenye kuwa bodaboda, nilishawahi, kuna kipindi fulani hivi kuna mafuta yali trend sana, wakawa wanasema sijui mafuta ya mnyonyo sijui.
Ndio. Haya mnyonyo. Umeyauza?
Sijui mafuta ya mnyonyo eti ukipaka nywele zinakuwa nyeusi namna gani vipi.
Eh. Au nao umeishi nayo sana.
Yale mimi nimetembea nayo kutoka Mbezi mwisho, Mbezi Magufuli mpaka Masana kule, napita tu madukani, jamani haya mafuta, jamani mafuta haya, jamani mafuta.
Okay. Ehe. Ichukue hiyo. Eh. Da.
Kwa hiyo haikuwa
Si mchezo. Hapo kuna vijana wako kwenye hisia wanakata tamaa. Sasa na umewahi kulala kwenye yani bodaboda ndo kitanda.
ya hiyo nimesha
Nakukumbusha tu.
ya kumbe unakumbuka vizuri kabisa hiyo.
Yani vitu kama hivyo. Na umewahi kushindia nini? Keki.
Nimeshawahi kushindia keki mbili. Keki ile half cake ile inauzwa 250.
Tena sio keki ile ya dukani ile. Half keki, si ndio? Gumu gumu. Baba.
Kwa hiyo nilikuwa, yani kwa mfano nilikuwa nikinunua energy drink moja, hiyo naweza nikainywa hata wiki nzima hiyo. Yani taratibu, yani taratibu, taratibu mpaka.
Jamani. Mambo si mchezo.